Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz akipanduka, hili ndo langu jina bwana. Karibu sana Mpenja TV. Nikujuze tu kwamba baada ya Simba Sports Club kupotea katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuangukia kwenye ligi ya shirikisho ama kombe la shirikisho barani Afrika, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mohamed Gulam Abbas Dewji ameweza kutumia ukurasa wake wa Twitter kwa kuweza kuandika kwamba kwa kuwa nimejiuzulu, sina nafasi ya kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza ni kutoa ushauri kwa mwenyekiti wa bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi ya leo. Hii haikubaliki. Yaani Mohamed Dewji, tukumbuke tu kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wana maamuzi magumu sana katika klabu ya Simba. Yeye ameshawahi kujiuzulu, ameshawahi kusema kwamba oh, mimi naacha mambo. Unajua ni mapenzi katika timu ambayo unaishabikia lakini hata pia unaitumikia. Yeye nadhani angekuwepo yeye Mohamed Dewji basi mambo angekuwa mengine kabisa, lakini kwa kuwa hayupo ametoa tu ushauri kwa mwenyekiti wa bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi hii ya leo mwana michezo. Na huu si mwingine ni Try Again. Je, Try Again atafanya nini mara baada ya kupokea? Je, atauchukua ushauri huu na kuufanyia kazi ama tu ataupotezea ama atauacha kama ulivyo? Haya yote tutayapata pia Mpenja TV, nasi tutazungumza pia na Try Again kuweza kujua je, ni kitu gani anakifanya mara baada ya kupokea ujumbe huu ama ushauri huu. Naitwa Watan Abdulaziz Asha Kabuga ndo mhariri wa video hii. Mpaka wakati mwingine, nikujuze pia K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono wakati wote.